Yes, mtazamaji wa Supa TV, vibe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa bado halijatamatika. Watu wanakwambia wako hapa mpaka saa 6 za usiku kwa sababu mtoto alitaka mwenyewe, mtoto alitaka kisasi na kisasi amekipokea. Kisasi kimepokelewa kwa jinsi ambavyo kilikuwa kinahitajika.
Yes. Na mimi siku ya leo nilikuwa nakuja kumuuliza, ulinifunga goli ngapi? Moja eh. Ulichukua pointi ngapi pale Mbeya? Tatu eh. Hizi eh. Haya. Unasemaje? Ah, blaza, mimi nilikufunga goli moja, sitaki uniongeze. Kama kumpiga, unajua siku zote mtoto siku zote huaga anataka kushindana na baba ili aonekane mbele za watu. Ila baba kwa sababu ni mtu mzima, huaga hataki kushindana na watoto. Unajua mtu mzima unavyoshindana na watoto, hata jamii kwanza ikikuona inakushangaa. Na ndio maana siku ya leo mimi nilichokuwa nakuja kumuuliza huyu mtoto alioniharibia ni bite ni pale Mbeya. Nilikuwa nakuja kumuuliza, ulinipiga goli moja ndio. Ndio ulichukua pointi tatu ndio, ndio hizi ndio. Basi yameisha. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sasa hivi ukimsikia mtu anasema wao ameshindwa sijui goli moja mbona dogo, lakini wajewe kabisa kwamba mimi waga shindani na watoto, na ndio maana hata wale ambao wanataka kushindana na Yanga mwisho wa siku watakuja kukosa misimu 6 bila kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani? Kama mimi nashinda goli moja au mbili naongoza ligi, alafu mtu anashinda goli 8, mwisho wa siku ukija kuangalia kwenye msimamo wa ligi unamkuta huyo anayeshinda goli 8 anakamata nafasi ya 3. Ndio unajua kabisa haya ndiyo matatizo waliokuwa nayo hawa wengine. Sasa mtu anashinda goli 8, unajua unapojaza magari mafuta kwenye gari, unapojaza ile full tanki, si gari itembee. Sasa kama unajaza mafuta full tanki afu unaiwasha gari unaenda hapa na Mbande Mbagala, ukirudi unakuta iko pale pale. Sasa wewe mtu tukuiteje? Wewe sasa na mashine ya kusaga ndo wale wenzetu.
Lakini mashabiki wa Young Africans wanaonekana hawajafurahishwa na goli moja kwa sababu kipindi wanatoka majumbani kuja uwanjani na hasira zao, Ihefu kumbuka ndiye aliyeivunja ile unbeaten. Unadhani goli moja ilikuwa dozi sahihi kwa Ihefu siku ya leo?
Mimi nasema ni sahihi kwa sababu mtu unapotoka nyumbani kwako ujue kabisa unakuja kuchukua pointi 3 na sio kuja kuchukua magoli. Sisi tunachokiangalia ni pointi 3 muhimu. Hayo mambo mengine ni mambo ya ziada. Na ndio maana hata unapokuja kucheza kwamba anakuja kucheza na mtu ambaye anashiriki ligi kuu, mpaka anakuja mtu kucheza kwenye ligi kuu hajaja kelele mama. Kwa hiyo unasema kabisa nakwenda kucheza na timu fulani. Huendi kucheza na usema kwamba anakwenda kucheza na Kibonde, hata Ihefu wenyewe amesajili. Kwa hiyo siku ya leo mimi nilichokuwa nakuja kukihitaji ni pointi 3 ambazo alizichukua pale Mbeya, nimezirejesha. Na ndio maana hata unakutaka kama kuna mtu alikuwa bingwa utasikia kapokwa ubingwa. Na ndio maana hawa watoto wa Mudi walivyopigika pale Zanzibar wakasema kwamba bingwa tunaona anaanza kuachia ubingwa huku mapema. Unaona ni jinsi gani kwamba, na ni kweli ikatokea kwamba bingwa yule ambao alikuwa bingwa wa Mapinduzi alivyochapika akasema biashara yake imeshaishia. Mwisho wa siku kweli mechi iliyofuata hata alivyoshinda, mwisho wa siku akagundua akajikuta anawahi boti asubuhi akarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi niweza nilichokifanya ni kumpoka ile goli moja na kumpoka zile pointi 3. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi nazidi kujikita juu.
Nadhani Ihefu atakuwa amefurahia sana kuona Musonda amepata dakika chache kuwakabili. Lipi la kuambia timu ambazo mpaka hivi sasa hawajakutana na Kenneth Musonda? Winga striker anakimbia, ana shoot. Unadhani ni hatari gani ambayo anaweza kuwasababishia mabeki, makipa na timu pinzani ambazo bado hajakutana nazo ikiwemo mtani?
Kwanza mchezaji ukisha mechi ya kwanza tukitaka kujua kabisa huyu mchezaji, muangalie mechi ile ya kwanza. Kuna timu hapo waga zinasajili wachezaji, mchezaji unamkuta anaingia dakika ya 75, unakuta mpaka dakika 90, na maana kunakuwa kuna dakika 15 mpira uishe. Unakuta dakika 15 zote zinakatika hajagusa hata mpira. Lakini unaona ni jinsi gani Musonda alivyoingia tu. Unaona imekwenda si dakika ya kwanza ya pili na viferufa alivyogusa mpira kampasia Mayele, biashara yake imeshaisha. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mchezaji huyu mechi ya kwanza akagusa mpira dakika ya kwanza ya pili. Je, akicheza mechi kama mbili au tatu hapo mbele atakuwaje? Kwa hiyo unaona jinsi gani kama kipindi kile alikuwa anateseka wakati yupo Mayele. Sasa waelewe kabisa sasa hivi kaletewa mtu mwingine. Sasa hawa watoto wa Mudi waambiwe kabisa mapema hiyo kuelekea mwezi wa 4 kwamba kama mlikuwa mnateseka juu ya Mayele, eleweni sasa hivi kuna Kennedy tena kaja, na muda si mrefu atakuja mtu mwingine anatokea pale Mali, Mamadou, muda wowote anatua. Kwamba sisi huwaga tusajili wachezaji ambao tunamuona mchezaji amekaa kwenye sofa amerelax kwamba kakata kimpira, afu wao unaenda kumsajili. Ukimwangalia Kennedy ndiyo mfungaji bora na ndo kinara pale Zambia ufungaji magoli kama unavyomwona Kalala Mayele. Hiyo utake usitake. Ukiangalia Mamadou, yeye mpaka sasa hivi yupo kwenye timu ya taifa. Ili ujue kabisa mchezaji yupo vizuri, angalia kwenye klabu anaotokea na uangalie je anachezea timu ya taifa. Lakini ukimwangalia yule mchezaji, wale wenzetu watoto wa Mudi waliomtambulisha juzi juzi, kwenye rekodi nimemfuatilia katika mechi 22 kacheza mechi 2, hajacheza mechi 20. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba huo ndio tofauti kwamba sisi mchezaji wetu ambaye huyu ni Kennedy pale Zambia ni mfungaji wa magoli kama Mayele unaweza ukamuita Benzema wa Kongo. Sasa hivi Mayele kaletewa Benzema mwingine, sasa hivi tuna Benzema hapa Yanga wawili. Lakini huko Mali sasa kuna mchezaji yupo kwenye timu ya taifa na mpaka sasa hivi timu ya taifa sio kama ipo. Sasa hivi inashiriki michuano ya CHAN pale Algeria bila kukosea. Na ni captain, lazima uelewe. Captain ina maana yeye kama ndo mwongozo wa kikosi. Kwa hiyo ndio tofauti kwamba wala acha waendelee kuzurula, sisi wakati tunashusha vifaa acha waendelee kuzurula, na huko kuzurula tumeligundua kwamba walikimbia Dar es Salaam kuogopa vichapo wanavyovipata kule Dubai. Kashachapika yule kocha mpaka aje sasa yule anayefunga suruali kwa kutumia mkwiji. Mpaka sasa wekeni rekodi waandishi wa habari wasije wakajisaulisha wale watoto wa Mudi. Mpaka sasa hivi yule kocha kachapika mechi mbili. Mechi ya kwanza kachapika Zanzibar, wakasema kwamba iko CB. Wameenda kule Dubai kachapika, mwisho wa siku wakayaficha ficha, lakini watu sasa hivi dunia kama kiganja cha mkono kichapika, watu wakalirusha kwenye mtandao, jamani watoto wa Mudi amechapika goli moja, mechi ya pili wametoa sare. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba acha wazurule ligi iendelee, wakija kutolewa klabu bingwa, wakija kuchapika kwenye ligi kuu, wasije akasema mtu anamhujumu, kumbe wao walikuwa wazurulaji.
Shukrani sana mzee Utopolo.
Eh bwana, poa poa.
Yes, mzee Utopolo huyu akimwaga cheche kuhusiana na club ya Young Africans. Cheche ni nyingi sana. Hii ni Super TV. Shukrani sana.